Takriban miaka 7 imepita nao toka kufariki kwa aliyekuwa star wa Bongo Movie kipande hichi cha plus 255 Bongo Tanzania, marehemu Steven Charles Kanumba. Toka kufariki kwake star huyo, tasnia ya filamu nchini Tanzania ilianza kuonekana kama imeyumba hivi kwa kiasi kikubwa sana, na hata kupungua kwa wapenzi watazamaji wa filamu za Kitanzania. Jitihada zimefanyika toka kwa wasanii mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafanikisha kuziba pengo la marehemu star huyo Steven Charles Kanumba, lakini imekuwa ni ngumu sana. Anyways, unakumbuka Steven Charles Kanumba alifariki siku, mwezi, tarehe na mwaka gani? Kanumba alifariki tarehe 7 kuamkia 8 siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi mwezi wa 12 mwaka 2012. So ni takriban miaka 7 au 8 hivi toka kuondoka kwake, ambapo alifariki akiwa nyumbani kwake Sinza Vatican. Pigo lingine limerudi tena wiki hii iliyoisha juzi kwa wanafamilia wa Bongo Movie kwa kufariki mdogo wa marehemu Kanumba na mwigizaji wa filamu pia Seth Bosco, na hiyo ni baada ya kuugua kwa muda mrefu na kuuguzwa na mama yake nyumbani kwao Kimara. Lakini ya Mungu ni mengi bwana. Cha ajabu kinachoshangaza wengi ni namna ya kifo cha Steven Charles Kanumba na kifo cha mdogo wake Seth Bosco, kwani tarehe, siku, mwezi vimefanana na kifo cha marehemu kaka yake Steven Charles Kanumba. Maswali yamekuwa ni mengi sana vichwani mwa watu na kushindwa kuelewa what's going on, kwa nini hii imekuwa hivi. By the way, lakini ni vitu ambavyo huwa vinatokea pia. So nimekusanya kupitia Tanzania Trends. So nimekusanya kupitia TZ Trends. Cha kufanya, dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on, tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @TZTrends.